Mpenzi mtazamaji wa PeNA TV, nikukaribishe katika kipindi cha Jungu Kuu, kipindi ambacho hukujia hewani kila siku ya Jumatatu majira saa 10 za jioni kupitia hapa hapa PeNA TV, kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo sanaa na wasanii, historia ya watu maarufu pamoja na wataalamu mbalimbali. Leo hii tunaye makamu mwenyekiti wa Z Pemba News Agency ambaye atatueleza madhumuni ya kuanzisha kampuni hii. Mwendeshaji wa kipindi hichi, jina langu ni Fatma Hamadi. Ni kusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na moja kwa moja tumsikilize mgeni wetu.
Asante. Z Pemba News Agency ni kampuni ambayo imesajiliwa kupitia sheria namba 12 ya mwaka 2012 ikiwa na hati ya usajili yenye namba 000 1262 29. Lengo hasa la kuanzisha kampuni hii ni kuifungua Pemba katika nyanja ya habari, kwa sababu kuna maeneo kadhaa ambayo bado Pemba haijafikiwa katika kupashwa habari katika ulimwengu kwa ujumla. Na hii inatokana na kwamba serikali kwa ujumla ina mpango mzima wa kuanzisha wa uchumi wa buluu. Kwa hiyo lengo letu ni kushirikiana na serikali katika kuitangaza Pemba kwenye maeneo mbalimbali kiuchumi, kijamii na nyanja nyingine ambazo ni muhimu kuweza kuwahabarisha watu.
Asante. Mtu yeyote anapoanzisha jambo lake anatarajia mafanikio. Je, wewe kupitia kampuni hii matarajio yako ni yapi?
Sisi matarajio yetu makubwa ni kwamba tunakwenda kuifungua Pemba katika uwanja huu wa habari ili wananchi moja kwa moja waweze kufaidika na fursa ambazo zipo kisiwani Pemba. Kama nilivyotangulia awali kusema kwamba tupo katika azma ya serikali ya uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu unahitaji tafsiri ya vitendo kutoka kwa wataalamu mbalimbali, vyombo vya habari. Maana yake ukisema uchumi wa buluu kwa mtu wa kawaida anachukulia ni kitu rahisi tu. Kwa hiyo kupitia platform kama hizi tunaenda kuutafsiri uchumi wa buluu kwa vitendo ili uweze kuwafaidisha wananchi kwa kuzionesha zile fursa zilizopo ambazo wananchi moja kwa moja wanaweza kuzifanya na kufaidika. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tutaifaidisha jamii kwa ujumla kutokana na kazi zetu ambazo tunazifanya. Hayo ndio matarajio yetu.
Na hebu tuambie, wakati ulipokuwa kwenye mchakato wa kuanzisha hii TV, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo?
Ni kweli kabisa, jambo lolote unapoanzisha lazima ukabiliane na vikwazo mbalimbali. Tumekabiliana na vikwazo kama vile uhaba wa rasilimali, ikiwemo hata rasilimali watu, lakini tunajaribu kukabiliana na kila changamoto ili mradi kuona kwamba lengo letu linatimia.
Hebu tuambie, wananchi watafaidika na nini juu ya hii?
Bila shaka wananchi faida watakayoipata ni kuweza kupata matokeo mbalimbali yanayotokea katika kisiwa hiki cha Pemba, lakini pia tutawajuza habari zinazoibuka duniani kote japo kwa uchache. Na wao wenyewe watakuwa wana media platform ambayo wana uhakika nayo kwamba hii itakuwa inatupa kitu kutoka Pemba, yani local news, habari za nyumbani kisiwani Pemba.
Asante. Labda kwa kumalizia, wito wako ni upi kwa wananchi juu ya kuwepo kwa TTV?
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba hii TV ni kwa ajili yao, na nawasihi watuunge mkono kwa kuangalia vipindi vyetu, kwa sababu vitakuwa vinalenga masuala moja kwa moja yanayowahusu wao wananchi, Ili kuweza kupata maendeleo ya jamii yetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nawasihi watuunge mkono kwa kuangalia vipindi vyetu.
Na mpenzi mtazamaji wa PeNA TV, na hadi hapa ndo mwisho wa kipindi chetu hichi cha Jungu Kuu. Kumbuka kuwa tulikuwa naye makamu mwenyekiti wa Z Pemba News Agency ambaye alikuwa akituelezea madhumuni ya kuanzishwa kwa kampuni hiyo. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.